Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo na tuangazie taarifa ile ya awali ambapo jiji la Nairobi leo limeshuhudia shughuli si haba, wasafiri na wanunuzi wakikimbilia maduka dakika za mwisho mwisho kwa maandalizi ya sherehe za Krismasi. Vituo vya mabasi pia vilishuhudia milolongo ya watu huku wasafiri wakilalamikia nauli ya juu. Na kwa walioamua kusalia mjini, walitaja hali ngumu ya kiuchumi kuwa sababu ya kufanya hivyo.
Leo hii katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Tofauti na wikendi nyingine za kawaida, jiji huwa limetulia, maduka machache yakifunguliwa. Lakini huu ukiwa msimu wa Krismasi, jiji limeshuhudia shughuli si haba, wanunuzi wakifanya halahala za mwisho na wasafiri wakifanya mipango ya usafiri hadi sehemu za mashambani. Wachuuzi wanalalamikia uhaba wa wanunuzi tofauti na misimu nyingine.
Imekuwa na challenges. Kwa mfano ukiangalia saa hii wateja wako, tumekaa hapa kuanzia asubuhi, kanguo ni kamoja nimeuza. Kwa hivyo ni sikukuu, lakini ni sikukuu ya njaa tu.
Katika kituo cha mabasi cha Machakos, milolongo ilishuhudiwa, wasafiri wakilalamikia kuongezwa kwa nauli, wakisema watasherehekea msimu huu shingo upande.
Watu nasema wanaenda Machakos, walikuwa wanasema bei sijui ni 300, saa hii ni 1000. Si kupenda kwa wenye magari ama si kupenda kwetu, ni gharama ya maisha iko juu.
Njia ya kwenda Western iko na ngiri 3, njia ya kwenda wapi Kitale, kila pahali iko na ngiri 3 na vipuzi.
Na mbeleni ilikuwa pesa ngapi?
Hapo mbeleni ilikuwa afadhali.
Nauli kawaida imekuwa 600, but kwa saa hii tunaambiwa ni 1200.
Na kwa wale walioamua kusalia jijini walikuwa na sababu zao.
Sasa nimeamua kukaa Nairobi na familia. Sasa hatusafiri kwenda mashambani, sio na tumekosa pesa. Tumeamua tumalizie siku yetu hapa Nairobi ya Januari.
Hai kwenda nyumbani ni shilingi 3,000. Na shule pia watoto Januari inakuja, watoto wanafaa waende shule. Sasa sasa hii ukienda ukirudi hiyo ni 10,000.
Kwanza mimi niko na desha tulikuwa naendanga na 1500, lakini sasa hivi wananiambia tenga tatu. Sasa mimi kwa vile sina, nimeamua turudi tu mtaani tu yani.
Nimepata fare imehike twice. Kutoka hapa hadi Nakuru wanalipisha 700. So nikashindwa nifanye aje. Mimi ile pesa nilikuwa nayo mbele na nyuma ilikuwa 500.
Maisha hapa Nairobi na Kenya mzima imekuwa changamoto. Uchumi ni kama imesoroteka.
Mbali na pilikapilika za jiji, wengine waliamua kwenda kujivinjari katika maeneo ya burudani. Katika eneo la burudani kwenye barabara ya Eastern Bypass, wananchi walijiburudisha kupitia michezo, nyimbo na vyakula.
Place like here, you can do an activity that fits your pocket, makes the family happy. What you're looking for is happiness in the family.
The venue is big, tumefungua mpaka kiwanja ingine kabisa, ma games ziko mingi, hata zile unique games. Na at all, uta have fun with your family, trust me.
Michael Mondiga, Darubini Wikendi.